Katika siku ya leo. Leo ni Alhamisi kama ilivyo kawaida ya sisi mashujaa wa Bwana, siku ya Alhamisi, Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa kwenda kujifunza neno la Mungu, na niombe nikukaribishe tena siku ya leo katika kipande hichi cha somo ambacho kitafanyika baraka iliyo kubwa kwako. Somo hili sasa niseme ni sehemu ya pili, kwa maana siku ya jana tumejifunza sehemu ya kwanza ambayo tukiongea kuhusu maana nne ya neno bwana harusi anakuja au Yesu Kristo anakuja. Kibiblia tunaposema Yesu Kristo anakuja, hili neno ama hii sentensi inakuwa imebeba maana nne kubwa, lakini watu tunakuwa tunaelewa maana moja iliyo kubwa, lakini zingine tatu kama tunakuwa tunasahau maana yake. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Roho akatufundisha hili neno lina maana ipi na ipi na ipi. Na wakati mwingine tunaposikia neno hili bwana harusi anakuja ama Yesu Kristo anakuja, inakuwa imebeba maana mojawapo kati ya hizi nne. Na katika siku ya jana, somo la jana, tulijifunza maana mbili katika hizi maana nne. Maana ya kwanza tulisema mwisho wa dunia, na hii ndiyo inayojulikana sana. Tunaposema Yesu Kristo anakuja, Yesu Kristo anakuja, maana yake ya kwanza, neno hilo linaweza kumaanisha ujio wake kwa maana ya unyakuo ama kulichukua kanisa ama mwisho wa dunia. Kwa lugha nyingine watu wanasema parapanda. Hiyo ni maana ya kwanza tuliona siku ya jana na tukasoma maandiko kadha wa kadha. Lakini pia maana ya pili ya Yesu Kristo anakuja, tukaona pia ni mauti. Mauti maana yake nini? Kifo, ile kifo binafsi, ile hali ya mwili kutengana na uhai. Hiyo nayo katika maandiko matakatifu inatafsiriwa na Yesu anakuja. Kwa hiyo huo sasa ni kama kuhamishwa binafsi, kuhamishwa kwa mtu binafsi. Kwa hiyo kwa maana ya jumla, kama ambavyo tulisema siku ya jana katika utangulizi kwamba kwa maana ya jumla tunaposema Yesu anakuja au bwana harusi anakuja, hii ina maana ya kufanya mabadiliko. Maanake kuna tukio la mabadiliko, hasa mabadiliko ya kutoka mwili kwenda katika roho. Kwa maana hata hawa wanaokufa, sio kila anayekufa ambaye anaweza akasemwa ili neno likatumiwa kwake Bwana anakuja. Lazima ni watu wale waliokufa katika Kristo. Ndivyo ambavyo maandiko tulisoma jana. Mtu anayekufa katika Kristo ndiye ambaye hili neno linatumika kwake, Bwana anakuja, Yesu Kristo anakuja. Kwa hiyo kuja kwa Yesu Kristo, nirudie neno hili, kuna tafsiriwa na kule kuhamishwa. Ndio maanake ni mchakato anaofanya Yesu Kristo kumhamisha mtu, hasa kuhama katika ulimwengu wa roho, kule kuhamishwa rohoni. Maanake kutoka hapa kwenda hapa katika roho, hasa unapokuwa mpango ule wa Yesu Kristo ameupanga kwa ajili ya mtu akuhamishe eneo kwenda eneo katika roho. Hapo ndipo tunapoongelea sana Yesu anakuja. Sasa mpango huu unaweza ukawa katika kundi kubwa la watu au mtu mmoja mmoja. Siku ya jana tukaona hayo mambo mawili na leo tunayo mawili mengine. Lakini pia siku ya jana tukagusia kwa nini Yesu Kristo aitwe bibi harusi. Tukasema pia aitwe bwana harusi, sorry. Tukasema anaitwa bwana harusi kwa sababu ni bwana. Bwana maana yake mtu aliye na mamlaka juu ya, pia ameoa kanisa. Yesu Kristo ameoa kanisa. Tukatoa ufafanuzi wa kutosha hapo, amelioaje kanisa na kanisa limekuwaje bibi, tukaeleza hapo. Kwa leo sasa tunaendeleza sehemu mbili za mwisho na muda tulionao unatosha sana. Ikiwezekana tutamaliza kabisa hata kabla ya muda.
Maana nyingine ya bwana harusi anakuja ni kutengana na dhambi. Kutengana na dhambi. Pia katika lugha ya kiroho tunasema Yesu amekujia. Yesu amekuja kwako pale unapotengana na dhambi. Kutengana na dhambi maana yake ni kubadilika au kuokoka. Unapokuwa mtu wa dhambi, unapokuwa mtu unaishi duniani ukiwa mtu unayebebwa na dhambi, Yesu Kristo anapokutoa dhambini, anakupeleka katika utakaso, anakupeleka katika maisha ya wokovu. Sasa maana yake amekuja kwako, amekuja kwako, amekuja kuichukua nafsi yako kutoka dhambi ambayo ilikuwa imetekwa na shetani. Nafsi yako imetekwa na shetani, nafsi yako imetekwa na dunia. Yesu akaja akaichukua duniani, akakuweka katika wokovu. Ina maana Yesu amekuja kwako. Ndio maana utasikia hata waimbaji wengine wanasema Bwana ameniona, Bwana amenikumbuka. Yes, kwa sababu ulikuwa katika eneo ambalo halikuwa salama kwako katika roho. Sasa Bwana anakuja kwako, anakuchomoa, anakuweka mahala pazuri pa wokovu. Hapo Yesu Kristo bwana harusi, hili neno linatumika pia, amekuja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Na bado kunakuwa ni kuja kwa mtu mmoja, hilo neno linatumika hivyo. Tusome kile kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili. Hapa tuongelee kuhusu kuokoka kidogo, vile Yesu anavyokutoa pale, na andiko hili sio geni sana. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Tutasoma maandiko kadhaa hapa alafu tuende kwenye kipengele chetu cha pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Mwalimu au mtumishi yeyote utakayeona kwa urahisi sana unaweza ukatusomea eneo hilo. Kuhamishwa.
Amina. Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wake wa 17 inasema kwamba mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya.
Ndiyo. Yes.
Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Amina.
Amen. Mtu yeyote akiungana na Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yote yanakuwa pembeni, yanapita. Sasa yale mazuri sasa mapya ambayo yakuwepo sasa hayo yanakuwa kwako. Kwa hiyo unapokuwa katika dunia, unakuwa katika uchafu, unakuwa katika tope. Sasa Yesu anakutoa katika hayo, manake anakuja kwako. Kwa maana Efeso naye pia anatuambia hakuna aliyekuja kwa Yesu Kristo kwa kutaka kwake yeye mwenyewe, isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu. Ina maana kila aliyeokoka hakuokoka kwamba ngoja niokoke, mtu ameamua. Ni mpango wa Yesu Kristo anaofanya ili kumwokoa mtu. Sasa kama ni mpango wa Yesu Kristo na kama tunaokoka kwa sababu ya Yesu Kristo mwenyewe, kwa hiyo anapokujia, manake ndo anakutoa katika dhambi, anakutoa katika dunia, unapata wokovu. Kwa hiyo Yesu amekuja kwako. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Tunaweza kusoma pia hata andiko letu la pili katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 15. Wagalatia 6:15 pia kuna neno ambalo ni muhimu sana linaweza likatusaidia hapo.
Soma amina, amina.
6:15 kitabu cha Wagalatia. Bwana asifiwe, asifiwe, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Anasema hivyo Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 15. Inasoma, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Sasa Yesu ndiye anayemfanya mtu, manake Yesu akishakuchukua kutoka dunia anakufanya unakuwa kiumbe kipya. Amekujia, umemuona. Ulikuwa mtu wa kuangiwa kila siku usiku na wachawi, ulikuwa mtu wa kila siku na unanyewa na wachawi usiku, wakitaka wapate punda ya kuwaendesha ndio wewe. Maana yake ukilala, ukiamka asubuhi umechoka tabani na kuchoka, haujui kilichokuchosha. Sasa Yesu anapokufanya kiumbe kipya na mambo yote hayo, maanake Yesu amekujia, amekuondoa katika laana zile, Amekuondoa katika kuonewa kule, sasa amekuweka katika ufalme wake. Manake amekuja, kwa maana tunaanza kutawala tukiwa hapa hapa duniani. Ufalme wa Mungu tunaanza kuona tukiwa hapa hapa duniani. Ndio maana anasema ufalme wako uje. Yesu Kristo anaposema ufalme wako uje, hana maana kwamba yeye haje sasa haje hapa, manake aje kutunyakua. Manake ile nguvu iliyoko mbinguni. Tukisema ufalme, manake kuna mfalme. Na palipo na mfalme manake kuna mamlaka, kuna utawala. Manake ule utawala wa mbinguni ule ndo uje kwetu sisi tuliookoka. Manake unakuwa umeshikilia utawala, mamlaka juu ya hivyo vingine vyote. Na hayo utayashikilia mamlaka pale unapokuwa Yesu akuchomoe katika dunia. Haleluya, haleluya. Yeah.
Amen, amen.
Tutasoma kitabu cha Luka.
Kabla hatujakwenda kipengele,
Tutasoma kitabu cha Luka sura yake ya 19 na mstari wake wa 8 mpaka wa 9 kwa msaada wa Bwana.
ndio.
Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemnyang'anya mtu yoyote kitu, nitamrudishia mara 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu. Amen.
Amen. Hiyo ni historia ya Zakayo. Wokovu umefika katika nyumba hii. Zakayo, Yesu akaja kwake, akafika kwake.
Haleluya. Ya sifa Bwana. Haleluya.
Maana yake ni kama vile mtu jirani aseme nimemuona Yesu amekuja kwa Zakayo. Kwa hiyo kwa tafsiri iliyo rahisi, kwa hadithi hiyo ya Zakayo tunayoitambua rahisi, Masia anakuja, Yesu anakuja, bwana harusi anakuja, hata kwa njia ya wokovu, mtu wa Mungu. Hata Bwana anapotaka kufanya muujiza juu ya kuokoa nafsi ya mtu, lugha hiyo inatumika kwamba Yesu anakuja. Ndio maana hata Luka pia ukisoma anakuambia, anatoa mfano Yesu Kristo, mtu na kondoo zako 100, mmoja akipotea, unakwenda unawaacha wale 99 waliopo pale, lazima uende porini kumtafuta aliyepotea ili umlete katika malango, umlete katika zizi. Yule aliyepotea ni yupi? Ndio mtu aliyopo dhambini. Kwa hiyo anapofikiwa na Yesu, wewe unapokwenda kumtafuta, anapofikiwa na Yesu akapatikana, maanake Yesu amekuja kwake, Yesu amefika kwake. Haleluya! Kwa mfano huu ambao pia Yesu alipofika nyumbani kwa Zakayo.
Amen.
Kuokoka pia ni tafsiri nyingine ya Yesu anakuja. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Yeah. Tusome basi kitabu cha tusome kitabu kile, andiko letu la mwisho, alafu ya bado sio Wagalatia, tusome Wagalatia 6:15.
Amen.
Yeah. Tumishi, tusome kitabu cha Wagalatia 6 na ule mstari wa 15. Mtu wa Mungu, kuokoka ni jambo la kimungu sana. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Tumesoma. Tusome andiko la mwisho tumufu, Yohana 5:34. Tusomee hapo mtumishi Ezekiel sura ya 5 mstari wa 34, kitabu cha Yohana.
Amina, amina.
Twende kwenye kipengele cha pili, tusomee hapo tafadhali tumufu.
Kitabu cha Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wangapi mwalimu?
Wa 34, 34.
Amina. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 34, inasema kwamba si kwamba mimi nautegemea ushahidi wa wanadamu, lakini nasema mambo haya ili mpate kuokolewa.
Ndio. Ndio. Amen.
Amina.
Lakini nasema mambo haya ni Yesu Kristo huyo, ili mpate kuokolewa. Kwa hiyo tunakuja kupata picha kwamba maneno yote yale, mambo yote yale Yesu Kristo aliyoyaongea akiwa hapa duniani, kusudi lake kubwa la kuongea maneno yote yale, mwanadamu apate kuokolewa. Kwa hiyo tunapata picha moja kwa moja kwamba Yesu Kristo kuja kwake duniani, ile Yesu anakuja, kutabiriwa kote kule, atazaliwa, atakuja, kuja, kusudi kubwa mwanadamu aokolewe. Kwa hiyo kuokoka kuna tafsiri moja kwa moja kuja kwa Yesu, na ndivyo tunavyojua hivyo watu wa Mungu. Yesu Kristo si alikuja hapa duniani? Alikuja hapa duniani. Yesu alikuja, alitabiriwa atakuja na akaja. Alikuja kufanya nini? Kuokoa.
kutafuta kilichopotea, akaja. Kwa hiyo Bwana anakuja, Bwana anakuja. Tusiangalie tu katika picha moja ya kunyakuliwa kwa kanisa, lakini pia yawezekana kuna mtu alikuwa dhambini, Bwana anamuokoa. Kuna mtu alikuwa amekandamizwa na dunia, Bwana atamuokoa. Hiyo ni maana nyingine ya kuja kwa Yesu Kristo, kuokoka. Twende kwenye maana ya nne,
Tunamalizia mwalimu na andiko la Luka 2 na mstari wake wa 29.
Luka 2 na ule mstari wa 29, tusome.
Sasa Bwana, umetimiza ahadi yako, umruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa maana kwa macho yangu nimeuona wokovu ulioleta.
Amen. Kwa maana kwa macho yangu nimeuona uokovu uliouleta. Manake kuna tofauti kati ya uokovu uliouleta na wokovu ulioutuma. Yesu Kristo hakutuma wokovu, lakini yeye ameleta wokovu. Kwa maana ya kwamba kila palipo na tendo la wokovu, manake yeye ndiye anayekuja kuhusika. Yeye hatumi wokovu, lakini anakuwepo pale kuokoa. Kwa hiyo anapookoka mtu, manake Yesu Kristo yuko amekuja kufanya jambo lake la wokovu. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana palipo na wokovu, manake Yesu alikuja.
Amen.
Hivyo dada Ben, ulivyookoka hakuna mtu alitumwa. Wokovu nenda uokoe Bernadette, wokovu nenda uokoe Ruth, wokovu nenda uokoe. Wokovu huu, yani anakujaga Yesu mwenyewe kuja kuokoa. Yani anakujaga mwenyewe kuokoa, ni kazi yake. Hiyo ni maana ya nyingine kuja kwa Yesu. Mungu ni mzuri sana. Maana ya nne ya kuja kwa Yesu, matengenezo maalum. Hebu sema matengenezo maalum.
Matengenezo maalum.
Matengenezo maalum.
Wakati mwingine katika lugha ya Biblia, Yesu anapotaka kutenda jambo la matengenezo yaliyo maalumu, hata hii lugha ya Yesu anakuja huwa pia kibiblia au kiroho huwa inatumika. Kwa maana yeye Yesu Kristo mwenyewe ndiye tengenezo. Na kusudi kubwa la matengenezo maalum inakuwa Yesu anapotaka tumfanane yeye. Kwa maana matengenezo yanatutoa katika uchafu. Sasa hawa ni wale watu waliokwisha kuokoka, lakini baada ya kuokoka wakachafuka. Ili sasa watakate, kinachowatakatisha ni matengenezo au toba au kuungama tunakuungama. Sasa Yesu anakuwa yeye mwenyewe anawezesha jambo hili, kule kusafikana kwa mioyo yetu imfanane yeye katika utakatifu fulani. Sasa jambo hilo haliwezi kuwezekana bila intervention ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo huwa anakuja mwenyewe kuja kusimamia jambo la matengenezo. Ndio maana ukifanya tengenezo lolote, kama ni tengenezo ambalo Yesu Kristo hakuhusika katika tengenezo hilo, dhambi huwa haisamehewi. Dhambi inayosamehewa ni ile ambayo Yesu Kristo amehusika katika tengenezo hilo, ndio dhambi inayosamehewa. Ndio maana mtu wa Mungu unaweza ukawa ushahidi wa mimi. Mashujaa wa Bwana ni watu ambao mmejitahidi sana kwa neema ya Mungu, mnajitahidi sana kujaribu kumpendeza Mungu. Ni jambo la hongera sana kwa Mungu anayewawezesha hivyo. Ile ninaloongea haliwezi kuwa jambo la kigeni sana kwa familia ya mashujaa wa Bwana. Ndio maana unaweza ukakuta hata wakati mwingine unaweza ukaungama dhambi, lakini dhambi uliyoiungama ikawa bado haijakuacha, inakufuatilia tu, inakufuatilia. Dhambi mbona nimeshaungama, lakini mbona ipo inaishi kwangu? Dhambi mbona ipo inaishi kwangu? Kuna jambo la matengenezo yawezekana haya Mungu hakuhusika katika matengenezo yale, ama hayakutengenezwa vizuri. Aidha ama unaruhusu mlango wa hiyo dhambi endelee kukufuatia, au kukata nyaya, au kukata milango au kuiziba, yawezekana, au matengenezo yakufanyika vizuri. Ninakumbuka kwetu kulikuwa na bibi mmoja hivi. Sasa huyo bibi Alikuwa anahusishwa na mambo ya kichawi. Sasa ilikuwa inatokea wakati mwingine akiumwa sana, anasema mnitie wachungaji niungame. Sijui na ninyi vijijini kwenu kama ya mambo yanatokea, mnitie wachungaji niungame. Wachungaji wanakuja, naungama, naungama, naungama. Mungu kabisa nisamehe. Lakini ukisikia anavyoungama, watu wanatarajia atasema fungueni pale kabati kama alivyofanya Zakayo, begi la matunguli, fungueni pale, na vingine hivi, na kile kijiko cha kuruka hicho, na lile nani ile tenga la hivi ndo, na zile fufu za watu, misukule ile pale, yani watu wanatarajia aliita kuungama. Yesu Mungu anisamehe kabisa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema huyu fulani ndio ngama yote hakuna vilichochomwa huko, anasema mwenyewe ni kuogopa kifo. Unaona? Baada ya kawiki anapona. Sasa mnafikiri aliyeungama hivi amepona, mtaanza kumuona kanisani busy vile vile. Tena anaumwa baada ya miezi 6 mwaka, niite wachungaji. Mpaka wakati mwingine uliwahi kufika wakati mmoja ninashuhudia kwa watu walioalikwa. Mniite na fulani nije kuungama. Wengine wakasema ni fulani ndo ananiita niende kuungama, anataka kufa. Aondoke huko. Siendi. Yaani watu si kwamba wanakataa siendi kwamba hawana muda. Ni ugonjwa tu, atapona kesho tu, ndio vinaisha hapa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuungama kokote ambako Roho Mtakatifu Yesu hajaja kuungamisha, Roho hajaja kuungamisha, huko ni kuungama bado feki. Lakini kuungama ambako Roho Yesu ndo amekuja, matengenezo, Yesu amekuja, yes, utaona mziki wake. Yesu amekuja kuungamisha, utaona mziki wake. Kwa hiyo hata hili neno Yesu huwa anakuja kuungamisha ni kitendo kingine hichi. Yesu huwa anakuja kuungamisha. Yesu, tukisema Yesu anakuja, Bwana harusi anakuja, manake ni pamoja na miujiza, na muujiza ulio mkuu kibibilia ambayo Yesu huwa anataka watu wake waufanye ni kuishi maisha matakatifu. Ndilo jambo la kwanza ambalo Yesu huwa anapendezwa nalo sana kwa watu waliookoka, maisha matakatifu. Naye anatoka wapi? Pale tunapoishi maisha ya kuungama. Umeona Roho Mtakatifu, kabla hatujaanza mafundisho, Mungu akasema, Roho akasema kwamba tuwe watu wa kuungama. Kwa maana ndivyo ilivyo asili ya Yesu, utakatifu. Watu wa Mungu, tusome kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 4. Kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wa 4. Liko jambo hapo Bwana anataka aseme nasi.
Amina. Tasoma kitabu cha Luka sura ya 11 na mstari wa 4 kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Utusamehe dhambi zetu, maana sisi tunawasamehe wote waliotukosea, wala usitutie katika majaribu.
Amen. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo anawaambia wanafunzi.
Haleluya.
Wawe wanasema hivyo kila siku, iwe sala yao katika ile sala yao ya kila siku, utusamee makosa yetu. Kwa maana Yesu alijua mwanadamu aliyeokoka ni mtu anayehitajika kuwa msafi. Tunaposema utusamee makosa yetu, maana hicho ni kipengele cha toba, ni kipengele cha matengenezo, kipengele cha maungamo katika maombi ya mwanadamu. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amina.
Na maungamo ndiyo yanayofungua njia. Mtumishi, tusomee kitabu cha Marko. Twende kwanza kwenye Marko sura ya kwanza mstari wa 15.
Amina.
Marko sura
Nitasoma kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wake wa 15 inasema kwamba wakati umewadia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari.
ya Yes. Kwa hiyo hii lugha ya kutubu, lugha ya kuungama nayo pia inaashiria. So unasikia? Wakati umewadia, manake wakati umefika, tubuni.
Kwa hiyo hata kuungama pia, huko kutubu pia nako kunaelezea kuja kwa Yesu. Tumesikia wakati umewadia, wakati umefika. Mtu wa Mungu, Yesu yuko njiani. Yesu yuko njiani. Kwa hiyo tunaposema neno ile Yesu yuko njiani, lazima ujiandae katika mambo haya. Nitubu, nitengeneze, au sijaokoka, Bwana anataka niokoke, au ndo anakuja kutuchukua, ndo tunakufa hivi, kifo kiko hapa mlangoni, au ndio parapanda inafika. Lazima haya mambo yote liwe swali utakalojiuliza unaposikia neno Bwana anakuja, au Bwana yuko mlangoni, au Bwana yuko njiani. Tusome kitabu cha Matendo sura ya pili. Matendo sura ya pili, tuone namna ambavyo tupate picha angalau kidogo ya Yesu alivyowajia watu katika toba, kama ambavyo tumeona mfano wa kuokoka, Yesu akafika. Tukaona mfano hata wa Zakayo, Yesu akafika mzima mzima. Kwa tafsiri ile ya kuokoka, Yesu amefika mzima mzima. Tuje na hapa kwa tafsiri ya kuungama, Yesu akafika mzima mzima. Kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Twende Yerusalemu siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja.
Subiri kwanza hapo. Siku ya Pentekoste ilipofika, waumini wote walikuwa, yani walioamini injili ya Yesu Kristo, wakakusanyika wote mahala pamoja. Ina maana hawa kwa lugha nyingine ni watu ambao wamekwisha kuamini Yesu Kristo, wamekwisha kuokoka. Twende.
Ghafla sauti ikasikika kutoka angani, sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali,
Kama ya upepo mkali.
Ikaijaza ile nyumba yote walimokuwa wamekaa. Kisha vikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, vikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Amen.
Amen. Amen. Katika masomo ya kibiblia, ule uvumi uliovuma kama uvumi wa upepo unatafsiriwa kwa maana mbili hivi ama tatu, lakini niseme maana moja. Upepo hata katika maono tunayoyaona, ndoto tunazoziona katika roho, wakati mwingine upepo tunautafsiri kwa maana ya fagio, kwa maana ni moja kati ya kanuni ya upepo kuondoa, kupeleka vitu. Kwa hiyo wakati mwingine katika tafsiri ya maono upepo wakati mwingine tafsiri kama sawasawa na fagio, kufagia, kupeleka. Haleluya, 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 relase. Na hata katika siku ile ya Pentekoste, pamoja na maana ya upepo inaweza kawa mbili tatu, Bwana atakavyokufunulia.
Amen, amen.
Tuchukulie hili moja, ilitafsiriwa kwa maana ya ishara ya watu wa Mungu, ili Roho Mtakatifu awatumie wawe watu ambao wamejifagia katika Roho. Na ndio maana hata wakati mwingi Roho Mtakatifu kwenye matengenezo, kama hatujajifagia vizuri rohoni, tunakuwa na vikwazo huko mbele ya mambo. Bwana anakuja anasema bado, bado. Nakumbuka ibada moja tulikuwa na Pastor Ezekiel hapa, mtumishi Ezekiel, mpaka mimi mwenyewe nikawa namuonea huruma kimoyomoyo, anasema mtumishi leo umekutana na changamoto ya kiroho hii. Yaani ibada inaanza, tuombe sala ya toba, sio tuombe maombi ya toba. Tukaomba maombi ya toba, tukaomba kama zilienda dakika 30 tunaomba toba. Twende sasa kwenye ukaribisha nguvu za Mungu. Ila watu bado.
Mpaka mtumishi Ezekiel anaregea. Nusu saa tunaomba toba na jasho linatutoka bado. Akasema watu wa Mungu turudi kwenye maombi ya toba tena. Pe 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 zingine kama dakika 17. Amen, amen. Hapa sasa. Yeye mwenyewe anasema moyoni, hapa sasa poa, twende sasa. Sasa watu wa Mungu, kwa sababu ya muda basi tuombee hitaji ile kwanza. Bado mpaka mwalimu Ezekiel. Unaona toba, ili Roho Mtakatifu aje afanye jambo lake, aje kutimiza kusudi lake. Ndiyo anaweza akafanya katika mazingira yote, anaweza akafanya ndiyo katika hali yote anavyotaka yeye, lakini katika kanuni ya kiroho mtu wa Mungu, katika kanuni ya kiroho mtu wa Mungu, tunayotakiwa tujue wacha Mungu. Bwana anatuhitaji kwanza, kipengele cha kwanza cha utakatifu, tuwe watu ambao tumefagiliwa, fagio limepita rohoni huku.
Amina.
Kwa hiyo ni ishara ile, palipo na moyo uliotakata ni ishara Yesu Kristo anakuja. Siku ya Pentekoste alikuja, neno nakwambia walidumu kwa pamoja, wakala pamoja, wakaimba pamoja, wakashirikiana kuungama na kuomba. Yes. Mmekuwa watakatifu. Na sisi wenyewe tunalionaga humu ndani ya Mashujaa wa Bwana, tunapojiandaa vizuri, tunapigaga ibada ya masaa 4, ibada ya masaa 5 tunayatwanga, na kila mmoja hataki, hata kulala. Na wambea wa rohoni hapo ndio wanapanua na masikio, na wambea wa rohoni hawalali kabisa, wanasikilia hivi. Wambea wa rohoni na vipawa vya umbea kiroho na wenye vipawa vyao na wenyewe hapo keke kurekodi masaa 5, vipawa vya umbea, masikio yako ntii kama maspika, kila jambo. Na hata network ya mtu ikiyumba huko, tumishi hatujamsikia sawa hapo. Unafikiri ni upako anamwombea ende ekabe. Karama inafanya kazi ya umbea wa kuokoka.
Tutasoma kitabu cha Luka sura yake ya 19 na mstari wa 41 hadi 44 kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Inasema, alipokaribia zaidi na kuuona ule mji, Yesu aliulilia akasema, laiti ungelijua leo hii yaletayo amani, lakini sasa yamefichika machoni pako. Maana siku zaja ambapo adui zako watakuzungushia boma, watakuzingira na kukusonga pande zote, watakupondaponda wewe pamoja na watoto wako ndani ya kuta zako, hawatakuachia jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati Mungu alipokujia kukuokoa.
Hallelujah.
Amina.
Amen. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Tumesomewa maandiko mengi watu wa Mungu ambayo yamelenga kabisa moja kwa moja hichi ambacho Roho Mtakatifu alikusudia tukielewe na tukifahamu kuhusu Yesu Kristo anakuja. Kwa hiyo ni kuombe mwanafamilia au mashujaa wa Bwana, dada yangu, kaka yangu, na wewe unanisikiliza huko mtandaoni, wakati wote unaposikia unabii unatoka au somo linatoka au mtu yeyote anaongea Yesu anakuja, Yesu yuko njiani, kama umekuwa mtu wa kudharau, kuzoea, tulizaliwa tulikutwa anasema Yesu anakuja, hata wakati wa kina nani walisema Yesu anakuja, mpaka wa Paulo le anakuja. Usidharau tu wala usielewe Yesu kuja kwa namna hiyo moja ya parapanda kulia. Yawezekana Bwana anataka uokoke, haujaokoka. Ndio kuja anakosema yuko njiani, anataka ujiandae, haja kuchukue. Labda anataka aseme unakufa wewe kesho, ama kuna mtu anakufa, ajiandae na kifo chake. Yawezekana Bwana anadai iko dhambi iko ndani ya mtu, anataka iungamwe hiyo dhambi ili Yesu aweze kutenda. Kwa sababu kuja kwa Yesu huwezi kumaliza. Hakuna mwanadamu duniani anayeweza kumaliza makusudi ya Yesu hapa duniani. Yesu anapopanga kuja hapa duniani, wewe ni nani? Yesu, kwa sababu tu neno limesemwa Yesu anakuja, na moja kwa moja wewe ujue atakuja kufanya, haiwezekani. Yesu anakuja, lazima iwepo tafsiri na maana mbalimbali, kwa maana hatuwezi kumkariri Yesu ukisikia hivi hivi, hapana.
Yako mengi, na labda haya manne tuliyoyaongea ni machache, labda ni machache. Kama Roho wa Mungu angetufunulia mengine hata 10, labda angewezekana tukayasome hapa. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunampendeza Mungu wakati wote, kwa maana maana ya neno Yesu anakuja wakati wote linajifunga sehemu moja kutaka kusema tuwe karibu na Mungu. Kwa kifupi, tuwe karibu na Mungu. Yesu anakuja kwa neno moja au kwa kifupi, tuwe karibu na Mungu. Iwe kwa kupaa mbinguni, tuwe karibu na Mungu. Iwe kwa kufa, uwe karibu na Mungu. Iwe kwa kutengeneza maisha yako, uwe karibu na Mungu. Iwe kwa kuokoka kwa mtu ili awe karibu na Mungu. Hicho ndio kwa kifupi. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Ya, nikushukuru sana kwa kusikiliza neno, na kwa kuwa mashujaa wa Bwana, tunakuwa na kawaida baada ya neno tunakuwa na kipindi cha maswali. Hivyo kwa wewe ambaye unatusikiliza mtandaoni, unaweza kuandika swali lako hapo kwenye comment. Bila shaka wako watumishi wa Mungu, Bwana ambao amewajalia hekima kiasi fulani, wanaweza wakatusaidia kwa ajili ya kujibu swali hilo. Lakini pia nikukaribishe katika ibada zetu za mashujaa wa Bwana kila siku ya Alhamisi na Ijumaa kwa Zoom ambayo ID iko hapo pamoja pia na password. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Karibu maswali kwa mtu yeyote ambaye ana